Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji ambaye unaendelea kufuatilia vipindi mbalimbali katika chaneli hii ya Yerusalemu TV. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, tukiendelea kuitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu na tukiyanyoosha mapito yake. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, moja kwa moja nimeleta tena ujumbe mahususani kabisa utakaosimamia kichwa kinachosema vita kati ya Israeli na Gaza ni moja ya agizo la Mungu. Hivyo wakati tunapoendelea kuelekezana kwa habari ya matukio yanayoendelea kutokea duniani, unaweza ukashangaa sana kwamba kwa nini tunaelezea yaliyopo, yajayo na yatakayokuja baadaye. Ndivyo hata kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana kinavyosema kwamba Bwana alipomsikizisha Yohana sauti yake, ndipo akamwambia yaandike yaliyopo, yajayo na atakayokuja baadaye. Kwa unaweza ukaona kwamba naandika yaliyopo, yajayo na atakayokuja baadaye. Hivyo ndugu mtazamaji, bila kupoteza muda, nimshukuru Roho Mtakatifu kwa ajili yako, nimshukuru Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye anaendelea kutupa mafunuo dhahiri kwa hizi siku za mwisho yaliyoujaza moyo wa Kristo. Ninamshukuru sana kwa kunipa tena neno lake ili niweze kuwafikishia watu kwa habari ya kiasi ambacho tunaona vita na matetesi ya vita yanaendelea kuikabili dunia, na nimeshakuwa sana nikielezea hii kwenye chaneli hii Yerusalemu TV kwamba moja ya dalili za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na mwisho wa dunia, mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita, na muangalie msitishwe nayo, kwa maana hayana budi kutukia, ila ule mwisho bado. Kwa hao ni maandalizi tu ya vita vikuu vitatu vya dunia, na wakati huo wa maandalizi ya vita vikuu vitatu vya dunia, hapo ndipo tutakapoingia na ile dhiki kuu. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, usiwaze katika vita hivi vinavyoendelea ndio ule mwisho, bali ule mwisho bado, lakini haya ni maandalizi ya dhiki kuu ambayo mwishoni mwa dhiki kuu ndipo Yesu atakapokuja na parapanda itakapopigwa ndipo atakapokuja, na atakapokuja ndipo atakapoweza kutangaza ule mwisho. Walio waovu watawekwa mkono wa kushoto na walio wema watawekwa katika mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Hivyo leo tumekuja pia kwa lengo la kuendelea kukueleza juu ya vita na matetesi yanayoendelea duniani kwa sasa. Tumeshaelezeana sana kwamba Mungu ndo aliwaamsha Mrusi ili wapigane, na nilishaelezea sana kupitia mtandao wa kijamii kuwa Mungu atawaamsha wafalme wengi duniani watapigana. Tunaona tu hata maandalizi ya G20 na G7 yote ni maandalizi ya kusapoti mataifa mengine ambayo hayana uwezo ili waweze kujikuta katika yale wanaona kama ni kumaliza, kumbe ndo kuchochea vita vikuu vitatu vya dunia. Sasa tuone leo kichwa hichi kinavyoelezea vita kati ya Israeli na Gaza ni moja tu ya agizo la Mungu. Kwa uthibitisho wa kimaandiko kuwa ni moja ya agizo lililotolewa na Mungu na mwenyewe, yani ni agizo lililotolewa na Mungu mwenyewe. Tuone uthibitisho huu kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria cha Amosi 1:6 mstari wa 7 inasema, haya ndiyo asemao Bwana, haya ndiyo asemao Bwana kwa makosa matatu ya Gaza. Kwa hapa tunaona haya ndiyo asemao Bwana, yapo makosa matatu ya Gaza, naam kwa manne sitazuia adhabu yake isimpate. Kwa hapa tunaona ni adhabu ambayo Mungu anaitoa, lakini kwa kupitia mikono ya wana wa Israeli, kwa maana Mungu hutenda kazi ndani ya watu kama anavyoweza kutenda kazi ndani ya watumishi, watumishi wakaponya wagonjwa, wakawafungua wagonjwa. Sio wao wanafungua, bali ni yeye Mungu atendaye kazi ndani ya watumishi wake. Hivyo wewe ambaye unaweza ukawa unakataa, tambua maandiko yanasema Bwana ni Bwana wa vita na Bwana wa majeshi ndiyo jina lake.
Kwa hiyo kwa sura nyingine halisi ya Mungu, pale ambapo adui wanapokuwa wanashindana na Mungu au wanapokuwa wanashindana na taifa lake, moja kwa moja Mungu anawaonyesha ni kwa kiasi gani kwa makosa yao mawili, matatu, manne, anasema sitazuia adhabu yake isimpate. Kwa sababu ipi? Anasema hatazuia adhabu tunayoiona sasa hivi wakazi wa Gaza ama watu wa Gaza wanaoipata, ambao wale waliovamia walikuwa ndio kundi la Hamas, na lilivyovamia katika nchi ya Israel ndipo ambapo wameamshwa pia tena hawa wa Israel kwenda kukabiliana na hawa Palestina walioko Gaza, ambao ndio hichi kikosi cha Hamas. Na ukipata kujua kwamba hata katika Biblia ama swala ya Hamas yameandikwa, utaenda tu katika kitabu hichi cha ukisoma huyu Amosi, ukisoma Zekaria, samahani ni Zekaria 9 mstari wa 2 anasema, na Hamath pia iliyo mpakani mwake na Tiro na Sidoni, kwa maana ni walijiona kama wana akili nyingi, yani maana ana akili nyingi. Kwa hiyo tunaona kwamba walifanya kama wana akili nyingi kutenda jambo ambalo walilokuwa wamelitenda, lakini tuangalie Bwana anasema kwa makosa haya mawili matatu ama manne sitazuia adhabu yake simpate, kwa sababu walichukua katika hali ya kufungwa kabila zima. Kwa hiyo unaona katika hii nchi ya Gaza wapo Waisraeli waliotekwa katika hali ya kufungwa. Hapa Bwana anaongelea kabila zima, lakini tunaona tu kwa kiasi ambacho wameanza kukitenda kwa sasa. Wamechukua katika hali ya kufungwa kabila zima, wawatie katika mikono ya Edomu. Kwa hiyo tukiangalia tu kwa habari ya Edomu, Edomu anayeongelewa ni Esau. Kwa maana ukisoma maandiko utaona kwamba ni kwa kiasi gani ambapo Yakobo na Esau akaweza kuuza urithi wake kwa ndugu yake Yakobo. Kwa hiyo Esau ndo anaitwa Edomu, na Edomu ya sasa ndiyo hii Irani ambayo ipo katika hali ya vita ama ipo katika uadui wa Israeli na Iran. Kwa hapa tunaona maandiko yanatuambia kuwachukua watu wale katika hali ya ufungwa wa Israeli hawa ni ili anataka wawatie katika mikono ya adui zake Israel ambaye ni Iran. Lakini mstari wa 7 maandiko yanasema, Bwana anasema, lakini nitapeleka moto juu ya ukuta wa Gaza. Kwa hiyo hapo unapoona wana wa Israeli wameizunguka au wameizingira Gaza na kuiharibu kabisa kwa haya mabomu, kwa kuiharibu kabisa, tunaona moja kwa moja ni maagizo ambayo Bwana ameyatoa, lakini nitapeleka moto juu ya ukuta wa Gaza. Kwa hiyo ni mkono wa Mungu mwenyewe utendao kazi ndani ya wana wa Israeli, na anasema utateketeza majumba yake. Kwa hiyo tuangalie ni kwa kiwango gani ambavyo majumba ya Gaza yanavyoteketezwa, maana Mungu anasema nitapeleka moto. Kwa hiyo Mungu ndio moto tunaouona sasa hivi wa hii vita na matetesi ya vita yanayoendelea. Ni Mungu asema lakini nitapeleka moto juu ya ukuta. Kwa hiyo tunaona kuta zao, misingi yao, majumba yao yanateketezwa vibaya. Na wakati tunaona hivi, tuendelee kuona uthibitisho wa kibibilia kwamba hili ni agizo la Bwana au yote yanayotendeka duniani sasa kwa habari ya vita na matetesi ya vita ni wanakamilisha maandiko matakatifu au wanatimiliza maneno ya unabii wa kitabu hichi cha Yeremia.
Yeremia 6, hili pia ni agizo la Bwana. Yeremia 6 mstari wa 4 inasema, takaseni vita juu yake, kwamba takaseni vita, kwamba ni vita sasa vinafanyika. Kama vile anaposema takaseni, yani kama kujisafisha, yani takaseni, viandaeni vita, takaseni vita juu yake. Huyu nani? Tunaona Gaza. Inukeni na tupande juu ya wakati wa adhuhuri. Ole wetu kwa kuwa mchana umeanza kupungua, vivuli vya jioni vinazidi kuwa virefu. Kwa hiyo tunaona ni moja ya maelekezo ambayo Mungu anasema takaseni vita, yaani jiwekeni tayari kwa vita. Kwa hiyo ni agizo la Bwana, jiwekeni tayari kwa vita. Kwa hiyo tunaona pia ni kwa kiasi gani dunia inataarifiwa kwamba ijiweke tayari kukabiliana na vita na matetesi ya vita yatakayotokea kati ya nchi na nchi. Nilishaelezea utabiri kwenye chaneli ya Yerusalemu, kaelezea utabiri uliosimamia kichwa kinachosema kwamba na wafalme wengi wa dunia wataamshwa ili kupigana, na nikaelezea kwa mfano wa hawa wa G20, G7, tukaelezea Palestina, Israel, ndio hawa ambao chimbuko lao wapo pia katika eneo hili la Gaza, ambao kikundi hichi cha Hamas walitokea katika maeneo hayo na kufanya uvamizi mkubwa. Na bado nikiendelea kumuuliza Mungu kwa nini wana wa Israeli walivamiwa, japo kuna namna ambavyo ameweza kunijibu kidogo kwamba pia kuna mapigano ambao wana wa Israeli, kwamba si kwamba ni wana wa Israeli nao wataachwa pasipo adhabu, maana kuna namna ambavyo pia wamemkana Kristo, ndio maana wamejikuta wamekabiliana na mapigo makubwa na wao kwa nyakati wasizojua, kama vile mwizi ajapo usiku bila kutoa taarifa, ndivyo ambavyo uvamizi wa Israeli ulivyotendeka au namna ambavyo walivyovamiwa na maadui zake. Tuone pia uthibitisho mwingine wa kimaandiko kuwa ni Bwana ametoa agizo hiyo kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria tena cha Mika 6:9. Mika 6 mstari wa 9. Mika 6:9 nasema, kitabu cha Mika 6:9 inasema, inatuambia sauti ya Bwana inaulilia mji, na mtu mwenye akili ataliona jina lako. Isikieni hiyo fimbo na yeye aliyeiagiza. Kwa wenye akili ndo atajua kwamba Bwana yeye anaulilia mji. Ni kweli tunaona namna Israeli imetendwa, na mtu mwenye akili ataliona jina lako, jina la Mungu. Isikieni hiyo fimbo na yeye aliyeagiza, kwamba angalieni hiyo fimbo, kwa maana sema hata ataangamiza mtu muovu na kwa namna nyingine hata mtu mwenye haki. Manake wana wa Israeli pia ni sehemu ya watu wenye haki. Lakini tunaona namna gani kwamba hii fimbo iliyoagizwa na Mungu haijaishia tu kwa Gaza, tunaona na wana wa Israeli kwa sababu pia ya kumkana Kristo na kutoa agizo kwamba katika mtu atakayetaja jina la Yesu atajikuta amefanya nini? Amefungwa jela. Kwa haya yote unapokuwa umemkataa Mungu ambaye anakupa akili ya namna ya kujitetea, anayekupa akili ya namna ya kujua kwamba adui zako wanapanga nini. Maana hata Elisha akasikizishwa habari ya adui zake wanachokipanga, lakini leo tunaona hawakuweza kusikizishwa. Takuja kuelezea somo hili kwamba ni namna gani Hamas ilivyoweza kufanya uvamizi na Israeli hawana habari. Lakini leo nataka kuelezea namna gani ambavyo ni agizo la Bwana juu ya Gaza kukabiliana na moto ambao Bwana asema nitawaletea moto juu ya kuta nao utateketeza majumba hayo ya Gaza. Na baada ya kuona pia hili ni agizo la Bwana kwa hii Mika 6 mstari wa 9 kwamba ni fimbo yake yeye aliyeiagiza, kwamba Mungu ndo ametoa agizo hili. Kwa kukuletea ujumbe huu, lengo ni kwamba utambue kwamba vinavyoendelea ulimwenguni vimeandikwa ndani ya Biblia na ni wakati wa utimilifu wake kwa kuelekea ule mwisho wa dunia. Na baada ya kuona kuwa ni agizo la Mungu, tuone yanayojiri kwa sasa. Tuone yanayojiri kwa sasa Gaza. Na tunavyoona Gaza, sio kwamba na Gaza wananyamaza, nao wanaendelea kuatilia mashambulizi kote katika nchi ya Israel. Lakini tuangalie zaidi sasa yanayojiri Gaza baada ya Mungu kusema kwamba yeye ameweza kuwainua, au moja kwa moja ameweza kusema nitapeleka moto juu ya Gaza kwa makosa mawili matatu manne, sitazuia adhabu yake isiipate Gaza, kwa sababu aliwachukua katika hali ya kufungwa baadhi ya wana wa Israeli ili awatie katika mikono ya Edomu. Na nimeelezea Edomu ya sasa tunayoongelea ni taifa hili la Iran. Sasa kifungu hichi cha sheria cha Yeremia 47 kinaelezea yanayojiri sasa katika nchi ya Gaza kwa uthibitisho wa kifungu hichi cha Yeremia 47 mstari wa 2 hadi wa 3. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Anasema, anatuambia Biblia inasema, Bwana asema hivi, tazama maji yanatokea katika pande za kaskazini, nayo yatakuwa mto ufurikao. Yaani leo angalia, akiwa tunaongelea mto watu wanafikiri naongelea maji, ama Biblia imebeba mafumbo kwamba hapa anapozungumzia kwamba nayo yatakuwa mto ufurikao, yani angalia namna ambavyo Israeli inavyoifurikia Gaza sasa. Anasema yatakuwa ni mto ufurikao, nayo yataifunika nchi. Tunaona namna ambavyo yanaojiri sasa. Mafuriko haya ni kama vile mtu risasi wanazozimimina, mabomu wanayoyamimina, hii mitutu ambao wameitumia kwa ajili ya kuipiga Gaza ni sawa na mafuriko yanavyokuwa yamejilia nyumba za mtu. Yaani hayana idadi. Yani nikielezea hayana idadi manake yani ni usiku na mchana Gaza inaharibiwa. Yani mfano wa mafuriko yanayofurikia kingo au yanavyovunja kingo au mafuriko yanavyoingia kwenye makazi, ndivyo ambavyo vita hivi vimekuwa kama sehemu ya mto ufurikao juu ya nchi hiyo ya Gaza. Matetesi na hali halisi ya taifa la Israeli lilivyozunguka katika nchi ya Gaza na inavyozunguka ya, tunaona anasema wameifunika nchi. Mto huo nikawa ni vita hivi ni kama vimefunika nchi, mabomu hayo ni kama yani yanafunika nchi ya Gaza na kila kitu kilichomo, na maana na kila kitu kilichomo huku tunakoelekea, kwamba kadri ambavyo wanavyoendelea kutaka kuwaangamiza na wana wa Israeli ndivyo inafikia hatua mpaka kilichomo humo mji, kwenye huo mji. Tena sema hapa, na kila kitu kilichomo huo mji na wote wakao ndani yake, nao watu watalia na watu wote wakao katika nchi watapiga yowe. Kwa hichi ndo kinachojiri katika nchi ya Gaza, kwamba hali hii watajikuta wanalia. Na hili vazi nilikuwa nimelivaa muda mrefu sana kuwaeleza kwamba ni namna gani dunia itapita katika hali ya maombolezo, ni dunia itapita namna gani hali ya vilio. Leo hamna raha huko Gaza, leo hakuna raha huko Israeli, leo hakuna raha katika ulimwengu, pembe zote za ulimwengu hakuna raha. Kwa hili vazi limebeba hali ujumbe wa uhalisia, nimeshaelezea sana kwenye mtandao. Vazi hili la gunia nilovaa limebeba uhalisia wa namna ambavyo hata Gaza sasa wanaomboleza, Israeli wanaomboleza. Na tunaona mstari wa 3 yanayojiri Gaza, anasema kwa sababu ya mshindo wa kukanyaga kwato za farasi wake walio hodari. Kwa hiyo tunaona ni kwa sababu ya mshindo wa kukanyaga kwato za farasi wake. Hapa hatuongelei, tunapoongelea kwato za farasi, maana Biblia inatuthibitishia katika zamani ilikuwa Usafiri uliokuwa unatumika ni farasi. Hata kama walikuwa wanaenda vitani walikuwa wanatumia farasi. Ni kweli sasa hivi katika sayansi na teknolojia tulionao tunaona kwamba ni ndege za kivita, tunaona kwamba kuna vifaru. Kwa ndio vinavyoendelea kuingizwa katika nchi ya Gaza kutokea Israeli. Sema kwa sababu ya mshindo wa kukanyaga kwa kwato za farasi wake walio hodari, ina maana hawa walio hodari Israeli. Na anatueleza kwa sababu ya mwendo wa mbio mbio wa magari yake ya vita. So unaona sasa, kwa sababu ya mwendo wa mbio mbio wa magari yake ya vita ambayo magari ya vita ya Israeli ambayo yameizunguka kuta zote za Gaza. Na anasema kwa sababu ya ngurumo ya magurudumu yake hawa kina baba hawatazami nyuma ili kuangalia watoto wao. Kwamba katika hali inayoendelea sasa hivi hata kutazama pia watoto kwamba hali ikoje, yani hawaangalii watoto, hawaangalii kijana, hawaangalii, kwa kuwa mikono yao ni dhaifu. Kwa hiyo tunaona kwamba hata kuna watu wanaweza wakakimbia, hawezi tena kumwangalia mtoto wake, hawezi tena kukimbia na mtoto wake katika hali hii ya vita, kwa sababu mabomu yanavyoendelea, hata mikono tu inakuwa dhaifu, hata miguu inakuwa dhaifu, huwezi hata kukimbia. Na ndiyo kinachoendelea kuikabili Gaza kwa sasa. Na ukiingia, ukiruka ukaingia kwenye hii Yeremia 47 mstari wa 5 anasema upaa umeipata Gaza. Hichi ndo kinachojiri sasa hivi, upaa umeipata Gaza, Ashkelon umenyamazishwa, mabaki ya bonde lao, hata lini utajikatakata? Hata lini utajikatakata? Kwa tunaona upaa. Zamani tunajua watu walipokuwa wakipata msiba ulio mzito wananyoa nywele kuonyesha kwamba wako kwenye huzuni. Kwa tunaona namna gani ambavyo upaa umeipata Gaza, namna gani maombolezo yameipata Gaza. Na haya ndiyo niliyo yaleta kwenu ndugu watazamaji na ndugu wasikilizaji, ili mjue yote yanayojiri yamethibitishwa katika maandiko matakatifu na ni utimilifu wa yote yaliyonenwa katika kitabu hichi cha nabii Yeremia. Na baada ya kuona yanayoikabili sasa Gaza, na baada ya mashambulizi yaliyotokea Hamas kwa mapigano makali yanayoendelea, Biblia inaendelea kutujuza hivi kwa mujibu wa kifungu hichi cha Zekaria 9 mstari wa 5 kwamba baada ya kuona yanayokabili Gaza, baada ya mashambulizi yaliyotoka Hamas au mapigano makali sana yanayoendelea Gaza, na huku bado nao wanaendelea kurudisha mashambulizi Israel. Tuone Biblia inatuambia nini kwa habari ya mfalme huyu wa Gaza atakabiliana na nini? Mika Zekaria 9 mstari wa 5. Na maana kama vita havitasitishwa na tukaendelea kuomba kwa ajili ya Mungu aweze kuiondoa hasira yake kali, anaweza akapoteza maisha mfalme huyu wa Gaza. Tuone katika hii Zekaria 9 mstari wa 5 inasema Ashkeloni ataona haya na kuogopa. Kwa katika vita vinavyoendelea, ziko nchi za jirani ambazo zinapenda, yani zimefurahia kitendo cha Hamas kuipiga Israel. Lakini maandiko yanatuambia hao wanaofurahia ndio mfano wa Ashkeloni, wataona haya na kuogopa. Na Gaza pia. Tunaona hapa anasema na Gaza pia naye atafadhaika sana. Kwa hiyo na hii Gaza itajikuta imepata mfadhaiko sana. Na Ekron, kwa maana taraji lake litatayarika. Maanake taraji lao ni wafute kabisa Israeli. Taraji lao ni wafute kabisa wana wa Israeli katika hiyo nchi ya Israeli. Na anasema kwa maana taraji lake litatayarika na mfalme ataangamia toka Gaza. Tunaona maandiko anasema na mfalme, ina maana mapigano yanavyoendelea kuna uwezekano mkubwa sana wa huyu mfalme wa Gaza akaangamia, kwa mujibu wa kifungu hichi cha Zekaria 9 mstari wa 5, anasema na mfalme ataangamia toka Gaza na Ashkeloni atakuwa hana watu.
Kwa hiyo itafikia hatua mapigano yatakuwa makubwa mpaka ifikie hata wale wanao sapoti vitendo kama hivi vya kuunga mkono kinachoendelea watajikuta hawana watu. Nahitimisha kwa uthibitisho wa hali inayojiri katika mapigano haya makali kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria cha ufalme kinachojuza katika Ezekieli 26 mstari ule wa 17 bila kukosea. Nahitimisha, tuna sababu ya kuomba sana ili Mungu aweze kusimama na kuitetea Israeli, maana Israeli ya sasa pia ni sisi pia tuliompa Yesu maisha yetu. Kwa hiyo tunahesabiwa kama wana wa Israeli. Kwa hiyo wanavyopigwa na kukabiliana na haya wanaokabiliana ni sawa tu na sisi tumepigwa. Kwa Ezekieli 26:17 inasema, nao watakufanyia maombolezo. Hichi ndicho ambacho kitakachojiri, kwamba kitokea mapigano yanaendelea, kuna usitishaji wa vita, mfalme huyu wa Gaza kuangamizwa, itatokea sasa maombolezo, nao watakufanyia maombolezo na kukuambia, imekuwaje wewe kuharibika, wewe uliyekatiliwa na wewe uliyekaliwa na wanamaji, mji wenye sifa, ulikuwa na nguvu katika bahari, mji huo na hao waliokaa ndani yake, waliowatia hofu wote waliokaa ndani yake. Kwa hiyo hapa tunaona ndicho kitakachojiri, kwamba watawafanyia maombolezo au watafanya maombolezo kwa kukabiliana na hali halisi ya makabiliano yanayoendelea. Kutakuwa na maombolezo na watu wengi watasema, je, imekuwaje mji huu wenye sifa uliyekuwa na nguvu katika bahari? Tukiongelea bahari tunaongelea kwamba una nguvu fulani katika dunia tulionayo. Mji huo na hao walio ndani yake, waliowatia hofu wote wakao ndani yake. Kwa hiyo inatokea sasa wanafanya maombolezo kwa hii hofu ya makabiliano yanayoendelea katika nchi ya Gaza. Mungu akubariki sana kwa wewe uliyetega sikio lako kuendelea kufuatilia chaneli hii. Tutaendelea kujuzana kwa nini Hamas iliweza kuivamia Israeli pasipo taarifa yoyote kwao. Amen.